Leonel Ateba Mbida ameendelea kuwa moto mkali kwa walinzi wa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiki ambacho anakionyesha, tutarajie mwendelezo ama ni moto wa kifutu? Tunaona ndani ya mechi mbili zilizopita hizi amekuwa moto kweli kweli.
Unajua kwenye ishu ya Leonel Ateba, huyu kwanza nikwambie kitu kimoja, ameshafunga mabao 7 kwenye ligi so far. Katika msimu uliopita kabla hajaja Simba, sasa amecheza vilabu viwili, USM Alger pamoja na Union Douala. Akiwa katika msimu uliopita amefunga mabao 7, kwa sababu na mabao 7 yote haya aliyafunga akiwa katika kikosi cha Union Douala katika lile duru la kwanza la ligi ya Cameroon Elite One. Sawa? Wakati anafunga mabao 7 ni wachezaji wawili tu ndio walikuwa wamemzidi au wapo juu yake. Si umeelewa? Armando Ko ambaye ndo alikuja kuwa top scorer alifunga mabao 23. Umeelewa? Huyu Armando Ko ndo alikuwa top scorer, lakini kipindi Ateba yupo, wakati Ateba na mabao 7, Armando Ko yeye alikuwa na mabao 9. Unanielewa? Alafu kulikuwa kuna Richmond Njia wa Victoria United ambao hao walifika nafasi ya pili na kuqualify, no, walichukua ubingwa, sorry, na ubingwa wao wa kwanza kihistoria. Hawa wakina Wilfred Douala hao wa Kameruni, yule jamaa ana umri mkubwa amezua gumzo hao.
Ndio.
Sasa kuna mshambuliaji wao anaitwa Richmond Njia ambaye yeye kipindi ambacho Leonel Ateba na mabao 7, yeye alikuwa na mabao 8. Hawa ndio walikuwa wamemzidi. Kwa hiyo alipoenda USM Alger hakufanikiwa kufunga bao, lakini alifanikiwa kuondoka na assist 8 na kuwa mchezaji ambaye ameassist mara nyingi kuliko mchezaji yoyote. Tafsiri yake nini? Mpaka sasa ameshafunga 7, maana yake kwanza amelevel ile record yake ya msimu uliopita, lakini still ana michezo 14 ya kucheza. Tafsiri yake ni kwamba yeye intention yake ni kufunga mabao 15 nafikiri alisema, na tayari ameshapiga nusu ya hiyo. Kwa hiyo anahitaji mabao kadhaa kama 8 tu aweze kufikia hiyo record ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo kwa upande wangu naona ni mchezaji ambaye kwanza kitendo tu cha kufunga mabao 7 msimu uliopita katika kikosi cha Union Douala, akaenda MCLG akatoa assist nyingi, alafu anakuja Simba mdudu la kwanza tu amefunga mabao 7. Tafsiri yake ni kwamba tayari ni mchezaji mwenye indicators za kuonyesha kwamba huyu ana consistency fulani kwenye aina yake ya kufunga mabao pamoja na kuprovide final pass kwenye eneo la mwisho. Sijui unanielewa vizuri. Sasa ukiachana na hivyo pia wakati yupo Union Douala alitoa assist 4. Umeelewa? Sio tu kufunga, manake ameenda pale USM Alger akatoa assist 8 ukijumlisha na zile 4, manake ametoa assist 12. Imagine huyu katoa assist 12. Viungo namba 10 wangapi wanaweza kufikisha assist 12 ndani ya msimu? Stephane Aziz Ki kwenye career yake ya football hajawahi kufika hizo namba ndani ya msimu mmoja kutoa assist 12. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa, na kitendo cha misimu miwili, umeelewa, kuhusika kwenye mabao mengi kiasi hiko, tafsiri yake ni kwamba ana consistency ya kile anachokifanya. Kwa hiyo ukija kwenye prediction yangu, kwa jinsi ninavyomuona, nikicompare na jinsi ambavyo alikuwa anafanya Cameroon, huyu mchezaji atafunga sana na atakuwa na uwezo wa kurudia fomu yake ya ufungaji, na akitulia anaweza akachukua kiatu.
Msimu huu.
Yeah, of course akitulia anaweza kuchukua kiatu kwa sababu yupo katika timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga. Unajua muda mwingine mshambuliaji anaweza akawa analalamikiwa afungi. Sio, unanielewa? Lakini kumbe hapati zile huduma kutoka eneo la midfield au eneo la pembeni kama ambavyo anatakiwa apate. Sasa huyu anapata, ana Jean Charles Ahoua, ana Elie Mpanzu ameongezeka, ana Kibu Dennis ambao wote wana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Alafu kuna fullback ambaye anajua mikimbio ya Ateba kuliko Ateba mwenyewe, anaitwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anavyomwangalia Ateba ukijumlisha na wale wachezaji wengine, huyu mchezaji ana uwezo wa kufunga goli 15 mpaka 20 kwa msimu. Of course kwenye mashindano yote ana uwezo wa kufunga hata goli 20. Kwa sababu tayari anaelewana na wenzake na ana watu ambao wanajua movement zake huyu. Na timu ambayo faida nyingine ambayo yuko nayo ni kwamba Simba inatengeneza sana nafasi na ina dominate mechi zake. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni mchezaji ambaye ataisaidia Simba Sports Club na ni bonge moja la striker. Kwa sasa hivi currently ukizungumzia ma striker wa kigeni ambao tuko nao hapa, hakuna anayemzidi Ateba. Hakuna cha Dube wala cha nani wala cha nani. Wala Elvis Rupia sijui ambaye sawa ni top scorer so far, lakini zile goli atakutwa nazo pale pale.
Ateba huyo.
Na Ateba of course sasa yeye ana goli 7. Elvis Rupia goli 8 zimeganda pale pale. Manake ni kwamba huyu atakuja kufika Zile tali ya goli 8 anaweza akazivuka. Sio tu kufika, wataendelea kusumbuana. Sio, unanielewa? Wataendelea kusumbuana kwa sababu Simba unapoizungumzia mechi iliyopita na mechi inayokuja itakuwa Simba mbili tofauti. Yaani kadri inavyozidi kwenda mbele ndio inavyozidi kuwa Simba bora na tishio zaidi. Umeelewa? Yaani kadri inavyozidi kupata game nyingi, kadri ambavyo inazidi kupata muda mwingi wa kucheza ndio Simba anavyozidi kupata. Kwa hiyo ndugu zangu, Leonel Ateba mimi namtabiria kwamba atakuwa mchezaji ambaye atafunga kwanza mabao mengi, na ninamuona kabisa kwamba kama akitulia anaweza akawa top scorer msimu huu bila shaka yoyote.
Yes, umejaribu kugusia kitu hapa, partnership ya Ateba na Show Me The Way Shomari Salum Kapombe. Kama sikosei ni Angola kule dhidi ya Bravos de Marquis. Alimtengenezea nafasi Leonel Ateba akafunga, dhidi ya Constantine hapa alimtengenezea nafasi Ateba akafunga, dhidi ya Tabora United Ateba anamtengenezea Shomari Salum Kapombe anafunga. Hii labda ina faida gani kwa upande wao wawili hawa, namna ambavyo wamekuwa wakisaidiana kwenye upatikanaji wa mabao kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Unajua Shomari Kapombe kwanza ndo mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kushambulia kwenye maeneo ya fullbacks. Yaani hakuna fullbacks yoyote Tanzania ana uwezo mzuri wa kushambulia kama Shomari Kapombe. Lakini ukirudi kwenye aina ambayo mabao yanafungwa na Simba, mengi yao, yani mengi yao Shomari Kapombe hahusiki sana. Si umeelewa? Ila anahusika kwenye build up ya bao. Lakini ukijaribu kuangalia mpaka mabao yanayofungwa kwa upande wa Shomari Kapombe kuna wastani wa 16% tu kuzalisha mabao. Mengi yanapita katikati. Lakini source ya mabao kupitia katikati ni kwa sababu ile threat ya Shomari Kapombe upande wa pembeni unazitanua safu za ulinzi pia na zinaacha ile mianya maeneo ya katikati ya uwanja kustimulate ile progression ambayo inaenda kuzalisha mashambulizi. Kwa hiyo faida yake inakuja vipi? Timu ina review, timu ime review mechi za Simba ikagundua Simba ina eneo bora sana la kiungo na lina create nafasi nyingi. Ikija na approach ya kuizuia Simba eneo la katikati, watamwacha Shomari Kapombe isolated maeneo ya pembeni, atakuadhibuni tu either kwa kuassist au kwa kusoma zile runs zinazopatikana kwenye half space kama alivyofanya jana na kuscore, si ndio? Kwa hiyo hizo ndo faida zake, kwamba eneo la katikati ambalo Simba ndo mainly wanatengeneza mashambulizi, ukilibana pembeni unakutana na Shomari Kapombe ambaye atakufungua na either akufunge au provide assist. Ndo raha ya kuwa na fullback mzuri kama huyu ambaye anakupa kitu cha ziada kwenye eneo la ushambuliaji. Hiyo ndo faida kubwa. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.